Hadi katika kaunti ya Turkana ambapo wakazi wa Turkana wanaomboleza kifo cha mwakilishi wa wadi ya Nanam ambaye pia ni naibu spika katika bunge la kaunti ya Turkana Philip Ekuwam ambaye aliaga dunia Jumatano alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya Coptic hapa Nairobi. Ekuwam aliwahi kuwa mwakilishi na naibu spika wa mwaka 2013 hadi 2017, kisha baadaye mwaka 2022 alichaguliwa tena kuwa mwakilishi wadi wa Nanam kupitia chama cha UDA ambapo aliteuliwa kuwa naibu spika katika bunge la kaunti ya Turkana. Wakazi wamemuomboleza Ekuwam wakimtaja kuwa kiongozi tajika ambaye amechangia pakubwa katika kufanikisha ajenda ya maendeleo kwa wananchi.
Yesterday, we did lose one of our members, the Honorable Philip Ekuwam Lomuria, who was the member of County Assembly for Nanam in Turkana West and the Deputy Speaker of the County Assembly of Turkana. Philip has been ailing since June last year.
Ninatoa pole yangu kwa huyo Ekuwam, ni shemeji yangu na ni rafiki na ni mtu ya maana sana. Tumepoteza mtu ya maana Nanam, MCA ya maana ambaye alikuwa mtetezi kule Nanam. Hata kwa hii bunge alikuwa ni mtetezi. Kwa hiyo nasema pole kwa familia, hata kwa county assembly nasema poleni kwa sababu ya kupoteza mtu mwanaume shujaa kama huyo.
Tunasema pole sana. Mungu ampe moyo mke wake pamoja na familia yake. Mungu amani sana amweke mahali pema.
Sababu alikuwa ni mtu alikuwa anachapa kazi mzuri, alikuwa anafanya kazi mzuri katika bunge hii ya Turkana. Kwa hivyo tunaomba Mungu aweke roho yake pale.